Ma ati fahuwa qarib, hakika kukumbuka fadhila ni katika imani, kwa maana hakuna malipo ya aliyokufanyia wema isipokuwa na wewe umfanyie wema na kufuata amri yake na kuepuka makatazo yake. Huu ndio wema tunaotakiwa tumfanyie Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah alqaili fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, hal jazaa'u alihsan illa alihsan. Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari alazim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta a'lamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsiya almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na wingi wa neema anazotuneemesha kila leo, lakini pia tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana katika suala la kumcha Mola subhanahu wa ta'ala. Tudumu katika hali hiyo ya uchaji mpaka pale yatakapotukuta mauti yetu ambayo kwa hakika hayako mbali, kwa sababu wanasema kullu ma ati fahuwa qarib, kila kijacho, kila kinachosogea siku zote kipo karibu. Kwa hiyo moja katika vitu vilivyokuwa karibu yetu sana ni kifo chetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, ilhali sisi tuwe ni katika kundi lenye kumcha. Ndugu zangu, tumekutana katika Ijumaa nyingine. Ni wajibu wetu kabla tujaswali rakaa mbili za swala ya Ijumaa tukumbushane. Leo tunakumbushana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, inna husnal ahdi min al-iman, hakika kukumbuka fadhila ni katika imani. Maneno haya anayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati ule, kana kwamba anajua zama zetu hizi namna zitakavyokuwa. Ndugu zangu, leo miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanatutoa katika nje ya njia ya Uislamu ni jambo zima la kutokumbuka wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha katika Qur'ani zaidi ya sehemu moja. Tosheka na aya hizi nitakazokusomea. Ukifungua msahafu ukausoma utakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mengi anayotusema. Anatuambia hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, kwa maana hakuna malipo ya aliyokufanyia wema isipokuwa na wewe umfanyie wema. Hiyo ni moja katika maelezo ya Qur'ani. Lakini sehemu nyingine utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama ambavyo Mwenyezi Mungu amekufanyia wema wewe. Kwa hiyo anakutaka wakati wote udumu katika kufanyia wema wenzio, lakini pia umfanyie wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukashangaa ni vipi kumfanyia wema Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye amekufanyia wewe wema. Taban ni kutomshirikisha na ni kumwabudu na kufuata amri yake na kuepuka makatazo yake. Huu ndio wema tunaotakiwa tumfanyie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wema wa sisi ni kujitahidi kila ambacho mwenzio amekufanyia Na wewe mlipe. Tizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefikia pahala kusema katika ukomo wa ubora na thamani ya kulipa wema, anasema man asda ilaikum ma'rufa fakafi'u, ikitokea mmoja amekufanyieni wema basi na nyinyi mlipeni. Lakini sio kila ambaye ametufanyia wema tunaweza kumlipa kwa thamani au kwa kiasi cha wema aliyotufanyia. Tufanyeje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatujibia kwa kusema fa in lam tajidu ma tukafiunahu bihi fad'u lahu, ikitokea hali kama hiyo hamna cha nyinyi cha kumlipa, basi angalau munyooshe mikono juu mumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema fanyeni hivyo hata raaitum annakum qad kafaitumuhu, mpaka mtosheke muone kwa dua hii tuliomwombea Mungu inafanana kabisa na malipo ya wema aliyotufanyia. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Kwa hiyo tuna haki ya sisi kulipa wema aliyotufanyia yoyote yule, kuanzia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza amri zake na kuepuka makatazo yake na kumwabudu na kuacha kumshirikisha. Lakini na sisi tuna kawaida ya kutendeana na kufanyiana wema wakati wote, tulipane wema kiasi inavyowezekana, na itakapokuwa tumeshindwa kumlipa aliyotufanyia wema kwa kiasi aliyotufanyia, basi tuamue kumuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio Uislamu, na ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema wazi, inna husnal ahdi min al-iman, hakika kulipa wema ni katika imani. Qala Allahu tabaraka wa taala, wala tansawul fadla bainakum, na wala msisahau mema mliofanyiana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika tunamsalia kwa mara nyingine kipenzi chake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, pia nawahusieni kwa mara nyingine kumcha Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana tumche Mwenyezi Mungu ukweli wa kufanya hivyo mpaka pale atakapotukuta mauti yetu, basi nasi atukute katika hali ya uchaji. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tufanye sisi katika kundi kubwa la waja wako wanaokucha kila siku. Ndugu zangu, jambo la kulipa wema kama tulivyomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hutuba ya kwanza aliposema, inna husnal ahdi min al-iman, hakika kulipa wema uliofanyiwa na mwenzio ni katika imani, tusilidharau, hasa katika wakati tuliokuwa nao sasa, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye sisi tunaambiwa na Mwenyezi Mungu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kumekuwa kwenu kwa huyu mtume ambaye nyinyi mnamfuata ni kigezo chema. Aliishi katika maisha yake sehemu kubwa, ametufundisha namna alivyolipa wema. Na niwaambie, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi katika hali hiyo, aliwalipa watu wema wengine wala hawakuwa Waislamu. Alianza kuwalipa wema ndugu zake, wazee wake, majirani zake, rafiki zake. Ameishi hivyo mpaka wengine hawakuwa Waislamu kabisa, lakini kwa sababu wa wema tu aliwahi waliomfanyia aliwalipa. Chukua kisa cha namna alivyokuwa akimtenda wema mama yake aliowahi kumnyonyesha siku moja tu, Ummu Aiman. Ilikuwa akimtembelea kila siku nyumbani, na yule mama alimnyonyesha mara moja tu katika wanawake waliowahi kumnyonyesha baada ya kufa mama yake, au Bi Halimatu Saadia. Mpaka siku moja mama yule alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unajikalifisha hivi mwanangu?
Alimwambia neno moja tu, kwa sababu anti ummi baada ummi, wewe ni mama yangu baada ya mama yangu alionizaa, siwezi kuacha wema huu. Jiulize wewe, wangapi katika wama waliokulea unawalipa wema mpaka leo? Si hivyo tu, chukua kisa hichi cha ajabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtaja mtu mmoja anaitwa Al-Mut'im ibn Adi. Mut'im ibn Adi huyu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kurudi katika vita vya Badr, alisikika akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na Mut'im ibn Adi, asema, na kipindi kile wamepatikana mateka, anashauriana na maswahaba zake, tuwafanye nini mateka hawa? Kuna waliosema wengine tuwaache, wengine walisema tuwaue, wengine waliosema tuwafanye waalimu hawa wa watoto wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzia habari za Mut'im ibn Adi, tena wakati huo kafa na amekufa kafiri. Akasema, lau kana Mut'im ibn Adi hayyan thumma kallamani fi haulai natna la taraktuhum lahu. Anasema lau angekuwa Mut'im ibn Adi yuko hai na sisi tupo katika hali hii ya kujiuliza tuwafanye nini hawa mateka tuliowapata katika vita vya Badr, kisha Mut'im bin Adi akaniambia mimi niwafanye kadha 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 kadha, mimi ningemwachia maamuzi ya hawa mateka. Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu Mut'im ibn Adi huyu wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekimbilia Taif baada ya kushindwa makero na maudhi na mateso na manyanyaso ya watu wa Maka, akaamua aende Taif, na kule akayakuta makubwa kuliko yale yaliyomkuta Maka, akaamua kurudi. Watu wa Maka akasema, naam, huko wamekukimbiza na wamekufukuza, na huku kwetu huingii tena, huwezi kuingia. Mut'im ibn Adi alichomoa upanga akasema, asimguse mtu yoyote Muhammad huyu, atafikia katika himaya yangu nyumbani kwangu. Na akuguswa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafikia kwa Mut'im ibn Adi na akafa katika ukafiri. Leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lau angekuwa yuko hai akaja hapa akanambia hawa watu tuliowateka katika vita vya Badri tuwaache, mimi ningewaacha. Kwa nini? Nakumbuka wema wake mmoja tu alionifanyia siku moja tu, siku ile ambayo ndugu zangu, wajomba zangu, shemeji zangu wamekataa kunipokea kuingia hapa. Kisha Mut'im akasema ataingia na atabaki, na mimi nikaingia nikabaki. Sio huyo tu, kuna mtu anaitwa Abu Bukhtari ibn Hisham. Abu Bukhtari ibn Hisham ni miongoni mwa watu waliokufa hali ya kuwa mushirikina na hawakuwahi kusilimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya mapigano anakwenda na masahaba zake katika medani ya vita, anawaambia masahaba, tunakwenda kupigana, lakini mtu yote atakayekutana na Aba Muhtiri ibn Hisham asimuue, asimuue. Masahaba wakatii amri hiyo, wakaingia katika vita. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, nilikutana na Abu Buhturi ibn Hisham zaidi ya mara moja, mimi na yeye, na tayari nishamtaiti, naweza kumfanya chochote. Nakumbuka neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man laqiya Aba Buhturi ibn Hisham fala yaktulu, yoyote atakayekutana na huyu mtu asimuue, na muacha, naendelea kupigana na watu wengine, anatokea tena na mtaiti, nataka ni mnyonge. Nakumbuka neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikumfanya kitu mpaka vita vimeisha, akarudi salama. Kwa nini? Rudi katika sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu alifanya nini? Alifanya kitu kidogo tu, lakini kikubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka katika sera ya Mtume, wakati anaanzisha da'watul Islam, aliwahi yeye na jamaa zake wakafungiwa, wakazingirwa zaidi ya miaka mitatu, wakawekewa vikwazo vya kiuchumi zaidi ya miaka mitatu, hawakuweza kutoka nje, hawakupata chakula mpaka yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake walianza kula majani na wakayafunga matumbo yao mawe. Aliokuja kuondosha mkataba ule Ni Abu Buhturi ibn Hisham. Akaambia, nyie vipi mnawatesa hawa ni ndugu zetu. Yeye ndo alokwenda kufungua na Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake wakatoka. Leo kafa, leo yuko vitani na hajasilimu. Mtume anawaambia mtu akikutana na mtu yule asimuue. Mimi na wewe vipi tunasahau wema tuliofanya? Hebu tizama kulia na kushoto uliokaa naye, nani kashawahi kukutendea wema? Muheshimu sana huyo, kwa sababu ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika wazee wako, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila siku anakwenda Baqi al-Gharqad kwenda kuwazuru masahaba waliozikwa pale. Anaulizwa kwa nini? Anasema walinipa nguvu hao, mpaka leo mimi nimebaki naendeleza dini hii. Jamani, mnaweza mkayafanya mawaidha haya ni burudani kama kawaida yetu, tunasikiliza maneno mazuri kila siku alafu tunayaacha pale. Katika wakati tuliokuwa nao tujitahidi sana kukumbuka wema tuliofanyia. Na nikwambie ukweli ndugu yangu, sio kila siku au kila mtu anaweza kumfanyia wema kila siku. Anayenifanyia wema mimi ndio kakufanyia wewe, na anayekufanyia wewe ndio kanifanyia mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema siku moja kuambia watu wa Maka, watu wa Madina, msipite mtaa fulani na farasi, msipite. Wakamuuliza kwa nini? Akamwambia farasi wana kelele, farasi wanatimua vumbi, farasi wanakanyaga ardhi kwa kato. Kwa nini? Asema kwa sababu ndani ya mtaa ule fihi fulana, kuna mwanamke fulani, kanat taskhini alma, alikuwa akininywesha maji wakati wa udogo. Kwa hiyo msimfanyie fujo. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka wema uliofanyiwa angalau siku moja. Mtu kakufanyia wema, usingoje akufanyie kila siku. Siku moja tu kawahi kukutendea kitu hiki, hifadhi kama alivyohifadhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natafuta kipenyenyo na wakati na sehemu uulipe wema huu, akiwa mwajiri wako, akiwa jirani yako, akiwa bosi wako, akiwa kiongozi wako, akiwa maamuma wako, akiwa imamu wako, akiwa mzee wako, akiwa mtoto wako. Hifadhi wema na uulipe, kwa sababu inna husna al-ahdi min al-iman, ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na usingojee mtu akufanyie wema kila siku. Leo kakupa kazi, kesho kakufukuza. Unakumbuka wakati aliokufukuza ndio unauweka mbele katika maisha yako, na unasahau wakati alipokupa kazi, wakati ulikuwa huna kazi wewe. Kumbuka vile vile, leo kakupa kazi, kesho kaambia basi mzee, kafanye kazi nyingine. Hifadhi kwamba siku moja alinipa kazi. Sio kila siku akupe kazi na sio kila siku akupe hela. Leo umekwenda kakupa, kesho kakupa, kesho kutwa kakupa, siku akikwambia sina, ndio unamtangaza mitaani. Wewe humjui Uislamu na imani yako tuna wasiwasi nayo. Qala sallallahu alaihi wasallam, inna husna al-ahdi min al-iman, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhih lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu.